Nikukaribishe tena Rabaone, na bado tunaendelea, tupo kwenye mwendelezo wa unboxing and review. Kwa tunafungua na kutolea maelekezo kitu ambacho tumekifungua. Leo bwana, tutaongelea vitu viwili. Kwanza tutaongelea hii hapa ambayo ni mixer. Inaitwa audio mixer. Hii sio mpya, lakini wakati nimekuja nimeifungua sikupata muda wa kukuonyesha jinsi ilivyo. Kwa hiyo hapa leo nitakuonyesha jinsi ilivyo na jinsi inavyofanya kazi. Na pili tutafungua hii hapa inaitwa Professional Condenser Microphone. Sawa eh? So kwanza tuanze na hii condenser microphone kwa vile ndo ipo kwenye boxi, tu unbox yani. Wanakuandikia hapa open here. Kisha fungua, unaileta tena hivi, unakuta ndani kuna hii hapa, unafunua na ndani kuna nini? Kuna karatasi la maelezo jinsi inavyofanya kazi. Alafu kunakuja na waya. Waya unakuja na plug ndogo ya 3.5 na kuna 6 kuna ngapi? Kuna 6 point ngapi sijui, ipo 6.5 kama sijakosea. Inakuja na hii hapa kwa niaba ya kushikia. Ngoja nitakufungulia, wacha nitoe kwanza vitu vyote vilivyopo. Alafu inakuja na mic. Tuweke box pembeni. Hii hapa ni pop filter. Kwa bahati mbaya hapa imefungwa, kwa hiyo sitaufungua hapa, nitakuonyesha tu ikiwepo hivi. Nadhani unaiona. Ni kwa niaba ya kufunga nini? Ya kufunga hii mic, kuifunga hapa au kuiweka hapa. Sawa? Hii kaya hapa haina shida yoyote hiyo. Alafu inakuja na mic. Mic nzuri safi sana ya studio hii. Nzuri. Nikuonyeshe hii hapa pia jinsi inavyofanya kazi. Cha kwanza kabisa lazima ui plug na ina pini tatu hii. AC ya pini tatu. Unaangalia pini tatu hizi hapa. Zinakaaje? Zinakaa hivi. Okay? Ikijaa hapo kama ilivyojaa, alafu unakaza hapa. Na wanakuandikia ili kwa kuilinda vizuri ni kwamba kama uifanyii kazi unatakiwa uifungue hapa, uitoe. So hii hapa ndo chaja yake. Kwa hiyo nimesha plug kwenye umeme kule. Nitakachokifanya mimi ni kuwasha. Sawa, nitaiwasha hii tuone itakavyofanya. Nitaiwasha hivi, na ukiiwasha moja kwa moja inakuwa imewaka. Sawa? Mixer hii kwa haraka haraka ni kuonyesha ina vitu gani muhimu kama kawaida. Kitu muhimu cha kwanza ni hii hapa, inaitwa plus 48V. Hii ni button ya phantom, inaitwa phantom power. Mic nyingi za studio au mic kubwa kama hii au yenye uwezo kama huu, ili ifanye kazi kwenye hii mixer, lazima hii mixer kwanza iwe na phantom power. Lazima iwe na hiyo kitu inaitwa phantom power. Kwa hiyo sasa kabla hujanunua mic hii unatakiwa uangalie kwenye sound card yako au kwenye mixer yako, kuna sehemu imeandikwa V, imeandikwa plus 48V, yani phantom. Hii inaitwa phantom power. Ukiona imeandikwa hivi basi ujue mic hii itafanya kazi, lakini kama haijaandikwa hivi ni vigumu sana hiyo mic kufanya kazi kwenye sound card au kwenye mixer kama hii. So hii ni mixer ya channel 4, channel 1, channel 2, channel 3, channel 4. Ni vitufe vyake kama tofauti. Channel 1 na vitufe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na 8 hii hapa ya kupandisha na kushusha kwenye kila mixer, kwenye kila channel, sorry. So hii hapa ni main channel, na hii main channel ni kwa niaba kwamba ya kutoa yani output. Yani kwenye output hapa unaweza ukanini zile speaker nini zitakuwa zimewekwa hapa na nini. Hii hapa inafanya kazi ya hivyo kwamba sauti isikilikeje. Kwa hiyo useti vipi sauti, labda mtu sauti iende mbali sana ili yani speaker iteme sana sauti, unaweza ukaweka hapa. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. So ngoja pia nilikuwa nimesahau kitu kingine, inatumia USB. Kwa hiyo unaweza ukaweka flash hapa nikaanza kufanya kazi. Yaani kama mfano sasa unapiga mziki ndani kwako ama unapiga mziki kwenye ukumbi wowote, unaweka flash tu hapa alafu Kuna mziki kupitisha mbele, kurudisha nyuma, kuweka pause, kuongeza sauti na kupunguza, vyote viko hapa. Kama una nini, kama unatumia, kama utumii kwenye PC unatumia moja kwa moja kutoka hapa kwenda kwenye speaker. So kinachofuata hapa ni kuonyesha inavyofanya kazi, ni plug hii mic. Hii mic na yenyewe ina pini ngapi? Pini tatu kama unavyoziona hapo, pini tatu, na huku pia kuna nini female na yenyewe na tatu. Kwa hiyo hapo unachotakiwa unabinya hapa, ukibinya hapa kisha unaweka hivyo alafu unaachia. Ukiachia hapa kuna lock hapa, inakuja ina lock hapa, kwa hiyo haiwezi kutoka kirahisi. Hii lock uliyoiweka hapa haiwezi kuchomoka hivi kirahisi. Kwa hiyo ukishabana hiyo lock, yani ukibana lock, ukibinya hivi lock inaachia, kisha unatoa. Ukinini unaisogeza hivi alafu una lock hapo ili kwamba isitoke kirahisi. Sawa? Baada ya hapo, kwa vile hii inatumia pin ndogo, nitakachokifanya mimi, kuna nini hapa, hii nimeiweka tu kwa ziada ili isipotee. Kwa hiyo utachukua hii utaunganisha hapa. Ukishaunganisha hapa, unaweka hapa kwenye line. Sawa? Ukiweka kwenye line hapa tayari imewekwa kwenye line, lakini unakuta mic hapa haichezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii mic ni mic kubwa na inahitaji nini? Power phantom. Kwa hiyo ili ipige nani, unatakiwa ubinye kwenye power phantom. Sawa? Ukishabinya kwenye power phantom hapo itakuwa iko tayari kwa kuanza sasa kufanya kazi. Kwa hiyo sasa utaanza kuangalia namna ya kuseti. Unaweza ukatoa kwenye line hii hapa ukachomeka hapa, lakini naona bado haijafanya kazi. Sijui ni hii pin niliyoweka au la. Ya, nadhani ni pin hii hapa ambayo nimeweka hii. Ngoja nikutafutie pin nyingine uone. Okay, nimeleta waya mwingine ambao huu waya wenyewe una male na female. Ni tofauti na hii hapa pini. Hii ni tofauti na hii. Kwa hiyo nitakachokifanya nitatoa huu hapa. Sawa? Nitatoa hii. Alafu nitaweka hii. So, nikishaweka hii, kisha hii nita plug hapa. Na yenyewe pia ina pin tatu, kwa hiyo lazima uangalie zimekaaje, zimekaa hivi. Nitaweka hapa. Sawa? Kwa hiyo nimetoa hii, nadhani ina matatizo kidogo. Kwa hiyo baada ya kuweka hivi pia haijafanya kazi. Kwa nini? Ni ile ile button, hatujafinya ile button. Ngoja tufinye ile button. Sawa? Tumeshafinya ile button. Kwa hiyo bado naona haijafanya kazi. Lakini ukiona nikiipiga hivi, unaona hapa kuna sehemu kunacheza hapa. Hata nikiongea unaona kuna sehemu hapa inacheza. Kwa hiyo tayari imeanza kufanya kazi. Nitakachokifanya mimi hapa, sauti tayari nimemute sauti, si iko chini. Sauti iko chini. Nitakachokifanya mimi nitaongeza hii. Ngoja nisogeze mic yenyewe, kwenye kinywa, nianze sasa kuongeza sauti. Sawa, nikiongeza sauti wewe angalia hapa, uone hapa patafanyeje hapa. Cha kwanza niongeze kwanza sauti hii hapa ya hizi ya speaker, niweke sauti ya speaker hapa hapa kwenye 5, alafu niongeze sasa sauti ya huyu hapa, niendelee natembea nayo. Yes, kama uonavyo. Unaona sehemu niliyokuambia uangalie panavyofanya, kila nikiongea panafanyaje, panapanda na kushuka. Kila nikiongea panapanda, na jinsi nikiongeza huku pia yani kama ninavyo nikiendelea huku, unaona kabisa panagonga pana, nikiweka mwisho unaona kabisa inagonga nyekundu. Na kwa mic hizi ambazo zina uwezo mkubwa, haitakiwi kufika kwenye nyekundu. Ukifika kwenye nyekundu sauti itakuwa yani itakuwa kali mno. Kwa hiyo unatakiwa uipunguze sauti. Haitakiwi hii ifike mwisho, unatakiwa uilete, uishushe kabisa. Unaweza kwenye 30 au kwenye 20 ama kwenye 10 hapa. Inategemea pia na umbali ambako wewe utakao kuwa umesimamia au umeishika au mic imesimama au wewe umeishikaje. Mimi nimeisogeza kabisa mdomoni, ndio maana unaona hata nikiishusha hivi inapanda tu moja kwa moja kwa sababu ipo karibu na nini? Ipo karibu na kinywa. Kwa hiyo hapo ndio hivi ndivyo namna inavyofanya kazi. Ngoja tujaribu tena kushusha speaker. Kwa hiyo tukishusha kule uwezi, yani kule mtu hawezi kusikia, ni kama vile umetoa kabisa sauti. Cha kufanya hapa ni kuongeza, na unapoongeza na yenyewe pia inaongezeka. Kwa hiyo sasa kiustaarabu au kiusahihi unatakiwa uweke kuanzia kwenye 5 au kwenye 20 au kwenye 30. Hapo hapo unaiacha hapo ili kwamba hizi zisiwe zina pop up sana. Lakini Vizuri unaiweka hapa kwenye 5. Sawa? Ukiweka hapo kwenye 5 huku pia utashusha kidogo, inategemeana na wewe na inategemeana pia na kitu gani unachotaka ukifanya. Kwa hiyo sasa kwa wale ambao ni watengeneza matangazo labda kuna sherehe, mfano una sherehe ukumbi, kuna speaker kubwa kubwa, unatumia mixer hii hapa na inakusaidia. Mtu mwingine anaweza akajiuliza, hivi vitufe hapa huwa ni vya kazi gani? So nikueleze kazi moja moja ya vitufe hivi hapa. Kuna hiki hapa ni kitufe cha speaker, sawa? Na hii speaker ni kwa niaba ya kuweka zile effect. Kwa hiyo mfano hii hapa, mfano ipo kwenye 3. Kwa hiyo hichi chote ninachokiongea mimi hapa kitakuwa na ule mwangwi. Yaani kitakuwa na mwangwi ule, yani sauti inajirudia rudia. Kwa hiyo ukiwa una rekodi, kama hutaki sauti ya kujirudia unatakiwa uizime hii, uweke kwenye 0. Hii hapa ni aux. Hii aux yenyewe hata ukiacha hapa haina shida, inategemeana kule umeweka kwenye speaker au la. Kwa hiyo unaweza ukaiweka kwenye 5 au ukaitoa na yenyewe pia, lakini unaweza ukaiweka hata kwenye 5 katikati. Sawa? Hii hapa ni low. Hii low yenyewe unaweza ukaisimamisha ikakaa katikati ama ikaja kabisa huku kwenye 15. Sawa? Hii high, mid, sorry, yeah, mid. Hii mid na yenyewe unaweza ukaiweka katikati au ukaileta kwenye 15. Kwa hivi vitufe vinatakiwa viwe visishuke huku. Yaani visishuke kwenye 15, yani 15 toa, hapana. Vije kwenye 15 ongeza, yani plus. So hii high na yenyewe pia lazima ije kwenye plus, au unaweza ukaiweka katikati pia, inategemeana na nini unayoitaka. Unaweza ukaiweka katikati, haina shida, au zote hizi unaweza ukaziweka katikati, hizi hapa ukaziweka katikati kama hivyo. Na ukiziweka katikati pia hata unaona pop up pale inakuwa ikipanda inaishia tu kwenye njano, na ikifika kwenye nyekundu haikawii. Sawa? Lakini pia hapa kuna gain. Hii gain unaweza ukaiweka katikati ama ukairudisha hapa hapo ukiweka kwenye 10 plus, au ukaitoa huku ukaiweka kwenye 0, yani 20 toa. Na ukiweka kwenye 20 toa tayari tena umeharibu nini? Umeharibu sauti, kwa maana hizi zimepanda moja kwa moja, hazishuki, zimepanda moja kwa moja, yani hadi ukae kimya ndo zina nani. Kwa hiyo hii gain inatakiwa ije kwenye 10 huku. Sawa? Na ukiona nikipeleka kwenye 10, umeona pia hapa imepungua. Nimepeleka kwenye 10 pia imepungua hapa ku pop up sana. Hii hapa ni pan. Hii pan yenyewe ni kwa niaba ya speaker, kwamba kuna right speaker na kuna left speaker na kuna right speaker. Cha msingi hii pen yenyewe huwa inakaa katikati ili kwamba speaker yani usikie, mfano kama kwenye sikio, mfano kama umevaa headphone unatakiwa sikio zote mbili, yani masikio yote mawili yasikie. Kwa hiyo ukiweka kwenye left sikio moja tu ndio litafanya kazi, lakini ukiweka kwenye right sikio ya kulia ndio itafanya kazi. Ukiweka kwenye left sikio ya kushoto ndio inafanya kazi. Sasa ili isiwe hivyo, inatakiwa iweke katikati ili kwamba kila sikio lio linasikia. Sawa, ni vizuri sana kuiweka kwenye yani kuiweka kwenye usawa, unaweka katikati. Na hii gain, hakikisha gain ipo kwenye 10. Ukiweka kwenye 20 unakuwa umeharibu. Hizi hapa zenyewe unaweza ukaziweka katikati kama kawaida zilivyo, au unaweza ukazipandisha zikaja au kwenye 15 zaidi au kwenye 12, inategemea na wewe setting yako. Pia cha msingi ni hapa kuangalia hapa. Hii hapa ukishusha hivi umemute sauti kabisa, pop up huku haipandi. Na ukipandisha huku sauti tayari inaanza kupanda, inategemeana na wewe unafanyeje. Kwa hiyo hayo yote nayazungumza ni kwa vile natumia, na ile pale unaona inafanya kazi kwa vile natumia mic hii hapa. Mic ambayo ni professional kabisa kwa niaba ya studio, ya kurekodi yani studio, lakini hata kuimba kawaida unaweza ukaimbia haina shida. Lakini ni mic ambayo ina uwezo mkubwa sana na inavuta vitu ambavyo viko mbali. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wa studio wameweka nini, sound proof, kwa sababu ya hii mic inatakiwa ichukue sauti iliyoko pale pale tu katikati. Kwa nadhani hii ni kwa ufupi, na nimeongelea hii hapa kwa ufupi, ambayo nimeongelea hii hapa audio mixer, na hii hapa inaitwa microphone U87, ni professional kabisa mic kwa niaba ya studio. Kitu kingine hapa cha haraka haraka niongelee hizi hapa, nilikuwa sijaziongelea. Kwa hiyo sasa hizi hapa kuna vitufe ambavyo main output. Hii main output ni mfano kama labda unatumia nini, unarekodi sasa, mfano unarekodi music. Kwa hiyo hizi poti mbili zinatoa huu waya unatoka hapo unaingia kwenye kompyuta moja kwa moja, au inaweza zikatoka hapa zinaingia kwenye sound card nyingine, alafu ile sound card inapeleka kwenye kompyuta. Lakini ukishakuwa na hii haina haja tena kupata sound card nyingine. Kwa hiyo hii hapa zitaenda kwenye Zitaenda kwenye hizi mbili zinaenda kwenye kompyuta moja kwa moja. Ningekuwa na kompyuta ningekuonyesha vyote ambavyo nilikuwa naongea hapa, ungeona namna ambavyo ingekuwa na pop up kule, lakini tutafanya siku nyingine. Hizi pia ni kwa niaba hiyo hiyo, ni kwa niaba ya chaneli hizi mbili. Sawa, hizi za kwenda kule kwenye mic natumia chaneli hizi mbili. Na huku sasa ni kwa niaba, unaweza ukaweka headphone, unaweza ukaweka speaker, unaweza ukaweka zile speaker kubwa kubwa, aux hapa ya kutuma nje, hapo kwa niaba ya effect na vitu vingine viko hapo. Lakini kwangu mimi mara nyingi natumiaga nini? Natumiaga sana hizi hapa na hizi hapa. Huku mara labda natumiaga tu hii hapa headphone, kwa maana siwekagi kwenye speaker, natumiaga tu mwenyewe ndani kwangu. Kwa hiyo iko hivyo, na hayo ndio maelezo mafupi kuhusiana na hii hapa audio mixer na mic kama hiyo hapo.